Rafiki yangu, umemsikia mzee amekuambia kwamba wewe mwanamke mmoja, yeye tusimuige kile ambacho yeye amekifanya. Unaonaje huo ushauri jinsi ulivyokaa?
Ushauri wake ni mzuri, lakini labda atuambie anakutana na changamoto gani ambazo zinamkumba wakati akiwa anamiliki wanawake watatu.
Nirudi kwako tena.
Sawa sawa kabisa.
Rafiki yangu anauliza kwamba wanakutana na changamoto gani, na kweli ni vyema pia tukafahamu, kwa sababu hawezi tu kumzuia mtu kufanya kitu fulani wakati hajui madhara yake, hajui ni kitu gani ambacho kinasababisha kitu kama hicho kuwa hivyo.
Sawa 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 sawa.
Nini sababu?
Kwa sababu kulingana na hali ya dunia, mzunguko wa dunia. Wakati wa nyuma mvua zilikuwa nyingi, mazao walikuwa wanapata mengi tu. Kwa sasa hivi mvua ziko ndogo sana, sio kama zamani. Halafu na mzunguko wa ya kupata ajira, upate pesa ya kumiliki wanawake wawili au watatu, tumeshajazana kwenye nafasi kama ile, yawezi ukahangaika kutwa nzima hata 200 huwezi ukaipata.
Ndio. Ukashindwa kuipata. Wanamaanisha kwamba uchumi wa sasa hivi ndio unaotufanya tusioe wanawake zaidi ya mmoja. Okay.